Wakati huu kijiweni kwa mwanetu Kizinga hapa Makumbusho basi stendi, tuko hapa kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo. Niko na DJ Kuda mwanangu Mwalimu Yanga, twatazama zaidi maendeleo ya mchezo wa mpira miguu hususan kwenye klabu yao. Mimi nazungumza ndani ya klabu yao, yeye kama ataingiza klabu nyingine, lakini mimi najadili yaliyopo ndani ya klabu yao Dar es Salaam Young Africans, wananchi Yanga Afrika ambao kwa sasa bila shaka wana furaha sana kulingana na nafasi waliopo kwenye msimamo wa ligi, lakini matokeo wanayoyapata wapinzani wao. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Mabu, unaendelea kuitazama Ayoma TV. DJ Kuda, Mwalimu Yanga, mambo ni aje?
Hapa hapa.
Ndo nini?
Tano ziendelee.
Kumbe ndo maana yenu, ndo mnavyosalimiana hivyo mtaani.
Mitano endelee. Yaani sasa hivi na tumesema mashabiki wote wa Young African, unapokutana na shabiki wa Simba, shabiki wa timu nyingine yoyote, mpe tano.
Bana
Ikiwezekana mpe chapati tano, ikiwezekana mpe soda tano, ikiwezekana mpe 500. Ni mwenzetu na sisi kipindi hiki tuna furaha, lakini kuna mashabiki wenzetu wapo katika majonzi makubwa sana. Lakini Alhaji King Mputa, nilikwambiaga ndugu yangu kuwa hii Yanga ambayo mimi nimeonaga Vikitown jinsi inavyocheza. Nilikwambia kipindi cha pre-season kama unakumbuka.
Sawa sawa.
Yanga jinsi inavyocheza anafunga magoli. Usije ukashangaa mtu akapigwa tano, akapigwa 10 na kadhalika. Umeona mwanangu mtani kapigwa chuma tano kipindi cha baridi, bao tano. Na baridi za mimi kipindi hiki cha mvua mvua hivi nikiona baridi baridi yani natamani tena nimpige tano. Nakumbuka zile tano tarehe 5 mwezi wa kuna dadake. Sisi Yanga bwana tunalala sana. Sasa yote kwa yote tumemaliza, tupo katika kipindi cha mapumziko. Na mimi nawahakikishia mashabiki wa Simba, yani ndani ya mwezi mmoja bora muame nchi au labda muame katika mitandao ya kijamii.
Unasema?
Labda waame nchi au waame katika mitandao ya kijamii.
Kwa nini?
Tutawakela mpaka mseme basi. Yani tutawakela mpaka mseme basi.
Yaani mnafurahi tu kuwakera wenzenu.
Yani tunafurahi kwa sababu akina Kisugu, akina Age, akina Kemzwanda kipindi kile tunawaambia hii timu yenu ina changamoto.
Amuone huruma.
Wao walikuwa wanafika hatua wachukua marungu, wachukua fimbo, wanaenda kuwapiga mashabiki wale ambao walikuwa wanasema timu yao ina changamoto, timu yao mbovu. Lakini leo wenyewe kwa kinywa chao wanasema timu yao ni mbovu. Sasa muda ni mwafaka sasa. Wao wakina Kemzwanda, wakina Kisugu, wakina Mkitalima, wakina nani, kina Mgalilaya wachukue mafimbo na marungu ambao wasema timu yao mbovu wanataka wapige. Sasa ndio muda mwafaka. Zile fimbo na marungu warudi kwa viongozi wao watundike, kwa sababu wale viongozi ndio wameleta hao wachezaji ambao wao wanaona wabovu.
Kwani tatizo ni wachezaji?
Tatizo sio wachezaji, tatizo uongozi wao, kwa sababu uongozi ndio umeleta wachezaji. Unaelewa sio? Yaani pale unavyomuona pale nani Miquissone na ubonge wake ule. Ajaja yeye pale kwa bahati mbaya, amekuja wachezaji wamemleta. Ubovu wa Ngoma ambao unaona sasa mashabiki wa Simba wanalalamika, Ngoma ajaja mwenyewe, ni viongozi wa Simba ndio wamemleta nani? Ngoma. Sasa msidini na wachezaji, dilini na nani? Dilini na viongozi wenu ambao wameleta wachezaji. Kaka mimi nikwambia kiini kikuu cha Simba ni Mo. Yaani yeye ndo anasababisha hayo yote, kwa sababu timu ikifanya vizuri alisifia.
Anapongezwa.
Unaelewa tu? Timu ikifanya vibaya kakaangu Mangungu anataka kulambwa makofi.
Mangungu anataka.
Sasa haya ni matatizo. Hayo ni matatizo. Wewe Alhaji nataka kukwambia haya ni matatizo. Kwa sababu Mangungu hana hata pesa hata shilingi 10. Kwa sababu Mangungu asajili.
Mangungu ana hela?
No. Katika usajili, pesa za usajili Mangungu anasajili.
Hapana.
Sio? Mangungu yupo tu kama yani sisi ambao tumesoma ICT tunaita peripheral, kuna kompyuta inaita peripheral. Yaani peripheral ni ile device ambayo kuna kompyuta kama kuna joystick ambayo unaweza kuandikia ile, si ndio? Hilo ukiondoa mashine laptop kama inafanya kazi. Umeelewa? Sasa ndio inaita peripheral. Yaani Mangungu yupo kama peripheral katika kompyuta. Yaani hata kama akiondoka, yani ana umuhimu wote kwa sababu Mangungu asajili, Mangungu hana maamuzi yote, ni mjumbe tu katika sehemu. Kwa ambaye anasajili ni nani? Mo ndo anatoa, lakini Mo yuko pale amemweka mtu niaba yake kwa ajili ya Mo ambaye ni mwenyekiti wa wakurugenzi ya Simba, jaribu tena ndio yupo kwa niaba ya nani? Kwa wakudili naye wa msingi kiini chote ni nani? Mo. Sasa hataka kumshughulikia yule. Wanamtafuta mnyonge wao. Si unaelewa sijui?
Au anamuweza?
Wanamweza na wanamuonea. Hata kipindi kile cha magari yameuzwa. Nani ameuza? Mangungu anaweza kuuza magari. Ndio maana nakwambia hivi, mkojo wa mtu mmoja hawezi kuchafua bahari.
Eh?
Nakwambia kweli, mkojo wa mtu mmoja hawezi kuchafua bahari. Yaani inawezekana eti mtu mmoja unaonekana na machafu mengi akati bahari ishachafuka siku nyingi. Ambaye amechafua bahari na yupo. Unaelewa sijui aliaje? Yaani achafua bahari yupo wa msingi wa kudili naye. Mimi nikwambia Alhaji, sio mimi.
Nenda akamwangalia Hamisi Kigwangalla anasemaje? Hamisi Kigwangalla anakuambia tatizo msingi ya Simba imeanza katika nini? Katika transformation, mabadiliko. Mabadiliko ya Simba ndio kaleta changamoto hayo. Uongo kweli? Kipindi cha mabadiliko Alhaji, nikwambia hakuna mfumo duniani ambao Simba wameingia katika marekebisho ya hiyo mkataba kama ule ambao mabadiliko ambayo ya mwekezaji anakuja, mwekezaji hajafanya proper transformation, mabadiliko ya uhalisia ambao nikwambia msingi mkuu wa mabadiliko yote duniani lazima aanze kwenye katiba. Katiba pale lazima weke mamlaka, weke nguvu kwa mwenyekiti na wajumbe katika mkutano mkuu. Wana nguvu gani ndani ya nini? Ndani ya bodi. Hiyo kwa ya msingi ya kwanza. Jambo la pili, lazima utafute wa mashabiki na wanachama. Leo Alhaji, ukienda kwenye database ya Simba ukaulizwa wanachama na mashabiki wako wangapi, watakwambia wako 2100 au 3000. Ni kweli mashabiki wa Simba wako 3000?
Hapana, afika milioni na zaidi.
Unaelewa si hoja ya msingi kuwa maana yake baada ya kufanya fezi ile wangekuja katika fezi ya pili kutafuta wanachama na mashabiki nchi nzima wajue value yao ni ipi. Baada ya tatu ndo wanakuja nini? Kutafuta rasilimali, majengo, viwanja, siyo magari, vile vyote. Jambo la nne wanakuja kuangalia nini? Logo yao, nembo ina thamani gani? Vyote hawajafanya. Wakampa, wanamwita Glaza, wakampa Glaza, chukua nyie mkishi, sina nataka furaha kushinda tu. Leo inageuka. Leo inavaje? Amshindi. Kwani hiyo Glaza timu zingine hazipo? Ajenda Mbagala Market kule? Akwenda. Afrika Union akwenda? Akwenda Singida. Huyu manake ndo anasababisha nyie wote madunduka mkose furaha. Kwa kiini cha msingi lazima aseme ukweli. Inawezekana kaletea shida, lakini ndo ukweli. Kiini cha msingi ni ule wa juu. Leo tumemuuliza Bilioni Shinzi kwa benki gani? Hasina kuzungumza. Na mashabiki washa kuzungumza. Na mashabiki kina Kisugu. Kwa lazima muwe Simba. Yaani lazima muwe Simba. Timu zingine si zipo?
Ndio ameipenda.
No, timu zingine zipo. Yule sio mama yako, sio dini yako, sio katiba yako. Unaelewa si? Unaweza kubadilisha. Ziko huko Kagera, ziko Azam, nenda huko. Sasa wanasema wanataka kufanya maandamano. Sasa mimi kama waziri mkuu, so wanasema atafanya maandamano, ataka kumuondoa Mangungu na Tiageni.
Umesemaje? Nataka kufanya maandamano
Na mimi nimesikia siku mbili tatu hapa anaweka vikao. Sasa natoa mamlaka. Kama waziri mkuu nazungumza leo rasmi wa mashabiki, mkifanya maandamano, polisi wa nchi wapo, mgambo wapo, wanajeshi wapo, watadili na nyie perpendicular.
wa mashabiki.
Yaani hivi pamenyo. Hamwezi mkakosesha amani ya nchi wakati upuuzi mmefanya wenyewe. Sasa tunasema hakuna maandamano wala nini. Mangungu kama madarakani mpaka muda wako utapoisha. Kipindi anasema bwana mnaenda kwenye uchaguzi, chagueni viongozi wazuri, walikataa. Leo Mangungu na anafanya nini? Naomba mkae hivyo hivyo, yani na sindano iwaingie. Yani hakuna chochote. Wakifanya maandamano, namba yangu unayo. Unipigie simu afu na mimi nitapiga jeshi la polisi. Bwana unafanya maandamano huku, njoo mdili nao.
Kwani wewe kama waziri mkuu wa mashabiki una mamlaka gani ya kuwaruhusu au kuwazuia wasifanye maandamano?
Mimi si waziri mkuu, ndio mtendaji mkuu. Yaani maandamano akileta barua kama ina mamlaka maandamano, je, yana sensi? Maandamano ya nini? Kama maandamano ya kutaka kumuondoa Mo, nitaruhusu kwa sababu ni kini. Lakini Mangungu amechaguliwa kwa kula, mmepiga wenyewe. Akae madarakani.
Alafu matokeo yakatoka usiku wa manane.
Matokeo akatokea usiku wa manane na mkashangilia.
Usiku wa manane. Usiku wa manane.
Siku manane wakashangilia. Na wakashangilia. Huyu ndo kiongozi wetu. Leo mnataka kumuondoa. Hii ni mapinduzi, nchi hii haijawahi kufanyika mapinduzi. Yaani yeye wanataka kufanya mapinduzi ambayo dunia hairuhusu na watu wenye kitimamu hatutaruhusu. Ndio maana tukasema Mangungu, endelea kukaa madarakani mpaka pale utapochoka mwenyewe.
Mwalimu Yanga, Jumapili mnakwenda kwenye supu. Bado haijatoka taarifa yenyewe rasmi husika, lakini inaonekana Jumapili mnakwenda kula supu makao makuu ya klabu.
Si nimeongea na tajiri hapo, hujamsikia hapa tajiri, niongea naye.
Nimesikia mbwana wa Geita yule alitoa ng'ombe.
Si ndio? Nimeongea naye hapo, hujamsikia, nimemsikia.
Nimemsikia.
Kasema ametoka Dodoma, wala confirm kama Jumapili itakuwepo au vipi, lakini ametoka Dodoma, yeye kwa Dodoma. Sasa hivi amechukua ndege anaelekea Geita. Sasa supu ya Jumapili ni jambo la msingi ni moja. Mimi kama waziri mkuu naalika mashabiki wote wa Simba ambao mmeumizwa, kina Kisugu, wakina Kemzwanda, wakina Gisimba, na waalika kokote. Zile chuma tano ni halali kwa sababu sio sisi kupiga chuma tano. National mkubwa mwenzetu amekutia chuma tano, S Vitali mkubwa mwenzetu amekutia chuma tano, Malindi mkubwa mwenzetu alishamtia chuma tano mwaka 95, wadogo zangu mkasome.
Sawa sawa.
Unaelewa si? Yaani watu ambao tumatia tano na walika National njoo mje kufurahi, S Vital mje kufurahi, Malindi mje kufurahi, na sisi tutakuja kufurahi na mashabiki wote ambao wa Simba wameumizwa kokote nchini. Kwa niaba ya waziri mkuu wa mashabiki na waita Jangwani siku ya Jumapili, njoo na chapati tano au maandazi matano au miogo mitano, Mwendo wa miaka mitano mitano, eh?
Chapati tano sio mchezo.
Sasa bao tano waulize mashabiki wa Simba. Ndogo chache na baidili.
Nyingi nyingi nyingi, bao tano nyingi.
Eh? Sasa na sisi na baridi tumetimiza. Naona kipindi hiki cha baridi wale chapati tano watakula mabakuli matano, wataondoka hapo na 500 500 mashabiki wote wa Simba ambao watakuja Jumapili. Nauli.
Umejiandaa hiyo. Baba, umeona Mzalamo leo ameagizwa Mzalamo. Unawaringishia sasa leo.
Si 500 500 nenda kuzichange hizi kwa makonda pale 500 500 zote.
Unaenda kuzimia. Natoka 500 500.
500 500.
Alafu unawapelekea.
Nawapelekea. Wewe bwana nani baba na mwana chukua 500 yako nauli.
Kiwale.
Kiwale, Kisugu. Mpaka leo haonekani, chukua 500 yako.
Alikuwepo jana anasema ngoja sasa nikwambie sasa alichoongea jana Kisugu jana ameshangazwa sana na wachezaji Simba inafungwa alafu wanapiga selfie.
KMZ Wanda chukua 500. Agi Simba chukua 500. Kisugu anasemaje?
Selfie, mchezaji anapiga selfie unacheka Simba imefungwa.
Yeye ndio alikuwa anasema wachezaji wazuri kipindi cha usajili. Aliaje alisema hawa wachezaji sio wazuri. Yeye anasema wachezaji wazuri wenyewe wenyewe hawa wanafaa brother. Simba amesajili wachezaji 11. Yaani ukianza Jefferson, Abel Hussein, ukianza na goalkeeper mwingine Ayubu, ukianza na Amis Kiza, Amis nani?
Hamisi Kazi.
Amis Kaze, Hussein Kaze, Hamisi Abdalla, Shemaloni, Mixon, nani Abikram, Ngoma, umeona sijui?
Hussein, yule ni Hussein Kazi.
Wamesajili wachezaji duchu 11 ambao wanapata nafasi. Sio kuanza kwa ajili ya ubora, kupata nafasi kwa sababu kuna mapengo. Ule mzee wa vyuma kuanzia kuna unyao mpaka kuna nywele.
Nani wewe?
Ngoma.
Fabrice.
Si ndio? Na yule beki ambaye mpaka sasa hivi amefungwa goli 11 ligi kuu Tanzania bara.
Kama ilivyofungwa kwenye mashindano gani ya msimu uliopita?
Mashindano ya kabingwa msimu uliopita afungwa goli 16. Niliwaambia wataenda kumsujudia Babu Onyango. Nisema hiyo kauli, kumbuka, kafanya review interview zako. Nikwambia wataenda kumsujudia kwa Babu Onyango. Mechi 9 goli 11 haya ligi kuu. Ukichukua mashindano na kabingwa kafungwa magoli 14 mpaka sasa hivi. Yaani mawili kule na hapa moja ni 14. Na ukichukua na African Football League kashafunga goli 17. Yaani kalipa zile goli 16 fungwa msimu kule, sasa hivi kafika ambao ni moja ya tatu ya ligi bado haijaisha. Yaani moja ya tatu.
Kisha sasa.
Yaani ukisema timu ambayo imefungwa magoli mengi ligi kuu Tanzania bara, Simba wamo. Yaani akitoka Mtibwa sio Prison anafuata Simba. Unaelewa sijui?
Kisha
Msimu uliopita mdogo wangu wa Haji wamemaliza ligi kuu wamefungwa goli 17. 10 na sasa hivi wamefungwa goli 11.
17.
Yaani chini ya Batinho wamefungwa goli 10. Kwa hiyo Batinho angeendelea, maana yake si mechi 8. Maana yake mechi kama 30, maana yake wangefungwa wasiopungua goli 25 mpaka 27.
Nyingi hizo hatari.
Kama ufamasiala nini?
Tumalizie na hili. Sasa hivi ukijaribu kuangalia ndani ya Young Africans ni kama nafurahi baada ya kile ambacho kitokea, lakini waliwatikisa kidogo mlivyopoteana kwenye mechi na Ihefu. Nini kiliwafanya nyinyi mkarejea, alafu wao ni kama mambo yanazidi kuwa magumu kwao?
Kaka, nataka nikwambie tena mdogo wangu Alhaji, mpira ni science. Nikwambia ili uwe bingwa au ucheze nini, kuna mechi ambazo utakutana na viwanja vigumu, utapoteza, na football hivyo. Kuna kushinda, kuna kutoa sare na kufungwa. Sisi tunakwambia msimu uliopita tulifungwa na EF. Tulivyofungwa tumekwambia tulitakaswa, tulibarikiwa. Tukaenda kuwa bingwa ligi kuu, bingwa Azam Federation, tukacheza fainali ya CAF. Na msimu huu baada ya kufungwa na EF ulikuja hapa hapa nikakwambia hawa wamekuja kutakasa sisi. Baada ya kutoka hapo tukawapiga. Na nataka nikwambie hii inawezekana rekodi uifahamu. Kwa Yanga timu yoyote ambayo ikitoka kumfunga mechi inayofuata baadaye anapoteana. Unaelewa sijui? Yaani timu yote, yani kwanza JKT, KMC, Simba, Azamu, Singida, sijui nani. Yaani wanacheza na Yanga leo. Wakifungwa na Yanga, mechi inayofuata wanapotea kwa sababu gani? Wanatumia energy kubwa sana wanapocheza na Yanga. Wanacheza na timu ya tatu kwa ubora barani Afrika. Lazima utoe jasho la tatu, yani jasho la kwanza, la pili, la tatu. Umeelewa sio?
Umekamua kweli kweli.
Unakamua kwa kweli na bado unapigwa misumari, unapigwa makombola. Unaelewa? Kwa ni lazima upoteze. Na mimi nijua tu Simba na Mungo ni lazima atapotea. Baada ya Azam kupigwa chuma tatu na Yanga, sasa kutana na Mungo ilikuwaje?
Tatu.
Sasa ipoteza. Simba na kutana na Mungo ikawaje? Ikapotea. Kaangalia KMC baada ya kutoka hapa kukutana na New ilikuwaje? Angalia JKT, kwa unapoteza na Yanga, mechi inayofuata ni lazima utapoteza kwa sababu unatumia nguvu kubwa sana kupambana na timu ambayo inagombania nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika. Timu ambayo iko nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika. Ni lazima utoe jasho la kwanza, la pili, la tatu, lazima uteseke. Sasa Madunduka wakateseka. Mimi nijua tule mechi ya jana.
Kama sio kufungwa sare, nayo tokea mimi nilikuwa ni share ya juu kwa sababu nimeangalia trending ya matokeo. Lazima yani timu yoyote Simba ilivyocheza vile na Yanga vile, wastahili kupigwa hata chuma 10 50 ile mechi siku zile. Umeona sio? Kwa sababu atumie nguvu kubwa sana kuizuia Yanga kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wakatepeka brother. Tukatia chuma 4 kipindi cha pili. Na refa angeruhusu dakika 5. Zile dakika 5 kila dakika goli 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 goli. Lakini kwa sababu ni mpira ndio hiyo. Energy ambayo ametumia pale jana, angalia mzee baba, hamna chama hamna. Akija jambo lingine ukawasaidie. Wachezaji wa Simba umri ni mkubwa sana. Wana miaka 30 plus. 30 plus. Hiyo 30 plus tunazungumza kwenye vyeti. Lakini tukiamua sasa kama wana science tukianza kupima carbon 14 pale wachezaji wale 50, akina Boko 50, sio Kibu Denis 50, Ngoma 50, unaelewa sio?
Inatosha mwalimu.
Hiyo unapima nini? Carbon 14 ambayo unajua umri wa mtu.
Bwana, shukrani sana mwalimu.
Karibu tena.